Wenga mlongo Babu Nkosi Muhalule Bini Zulu Gama, tibweli vana vako, tibweli kumuhaluli utitangatila tava yaku, utitangatila chondi.
Chonde.
Alizaliwa mwaka 1874 na akafariki mwaka 1889. Ni chifu wa Wangoni wa wakati huo. Zuru Gama, huyu Nkosi Mhalule bin Zuru Gama ndiye aliyelala hapa. Historia inatuambia kwamba eneo hili limezikwa watu watatu, ina maana ni chifu mwenyewe na wasaidizi wawili wazima.
Naitwa Agnes Ngonyani. Ili kaburi mwanzo kabisa aliyokuwa anashughulika hapa ni babangu. Baada ya kuchoka babangu, akaja Chifu Emmanuel Gama.
Ndiyo.
Kwa hiyo alipofika hapa, baada ya kuchoka baba, akaja hapa mimi kunisimika hapa. Yaani watalii au watu wengine mbalimbali wanapofika lazima wanione mimi niwalete hapa kwenye kaburi hili la chifu.
Umaarufu wa kaburi hili ni nini hasa?
Umaarufu wa kaburi hili, kwanza kabisa kuna nyoka ni mkubwa. Huyo nyoka haonekani mara kwa mara, labda akionekana kwa bahati mbaya, tuseme sijui tutumie lugha gani, baada ya miaka 5 au miaka 10 anaenda huko kwenye bonde kunywa maji. Kwa hiyo baada ya miaka 5 au 10 anashuka kwenda kunywa maji, lakini huwezi ukamuona, ila wanayebaitika wanamuonaga.
Ulishawahi kumuona mama?
Mimi mpaka umri huu sijawahi kumuona.
Kuna historia kwamba chifu huyu alizikwa na watu wengine wazima. Historia hiyo ni ya kweli?
Historia hiyo ni ya kweli. Huyu chifu alizikwa na watu wawili wakiwa wazima, na hao watu sio wa kuwakamata kiubabe hivi, hapana. Ni wanaambiwa kwamba wewe na wewe tunaenda kuwazika pamoja na chifu wao, kwamba ujumbe huu wanaufurahia au waliufurahia kwa furaha, waliona kama wamepata umaarufu kuzikwa pamoja na chifu. Sehemu yenye nafasi kama hapa, ili eneo limetengwa karibu heka 8. Wawekezaji tunawakaribisha kwa kupitia ofisi ya rais wetu Mama Samia, waje wafanye mambo mbalimbali ya kutuwezesha, kutuinulia mambo ya mila na desturi kupitia mababu zetu. Hiki kibanda kiliezekwa na vigae, baadhi ya vigae ndio hivyo hapo. Kuna mkaka mmoja aliyezua, alikuwa mgonjwa wa akili. Alivyoezua hiki kibanda hakuchukua hata mwezi, kwa hiyo alifariki kutokana na kuezua hiki kibanda.